Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending na Habari Kwanza. Karibu sana katika kona hii ambapo of course tunazungumza na kujadiliana vitu mbalimbali ndani na nje ya nchi pia. Sasa leo nataka nikusogezee fahamu kuhusu, na leo nitakufahamisha kuhusu bwana mmoja aliyekuwa akifahamika kama Pablo Emilio Gaviria Escobar. Kwa umaarufu kabisa mwite Pablo Escobar. Huyu ndiye alfa na omega wa biashara za dawa za kulevya, hususan cocaine. Sasa tunazungumzia Disemba 2 mwaka 1993 ambapo ndio mwaka na tarehe na mwezi aliofariki dunia. Mpaka sasa duniani hapajatokea mwingine ambaye amefikia kiwango chake cha utajiri. Lakini unazungumzia pia kile kiwango cha mtandao mkubwa na kiwango cha kuwa mtu ambaye anaogopwa sana duniani. Pablo alikuwa tajiri mwenye fedha nyingi mno. Wakati wake hakukuwa na biashara ama nakuwa na mfanyabiashara ambaye alikuwa anaweza kuingiza kiasi kikubwa sana cha fedha kama yeye duniani. Hata hivyo, mapato ya Pablo yanabaki kwamba ni mapato ya makisio tu. Sababu ni kwamba mzunguko wake wa kifedha Pablo haukuwa kupitia kwenye benki ama taasisi halali za kifedha. Hii ni kwa sababu fedha zake zote zilikuwa haramu, hivyo haikuwa rahisi kutambua alikuwa na utajiri mkubwa kiasi gani. Kutokana na jeuri ya fedha, Pablo alilifanya genge lake la Medellin Cartel kuwa serikali ndogo ndani ya serikali ya Colombia na nyingine duniani ikiwamo Marekani pia, ambako huko alikuwa na askari wake ambao walimkamata kila aliyemtaka na kisha kumuua waliyemkusudia. Enzi zake alikuwa na maofisa wa polisi wakiingia kwenye anga zake. Kwanza aliwashawishi kwa fedha, walipokubali kupokea hongo walikuwa salama, lakini walipogoma kuchukua rushwa kilichofuata ni kuwaua. Mpaka anafariki dunia, Pablo alikuwa na rekodi ya kuua mamia ya watu wengi sana, wakiwamo polisi aliwaona wanoko na wengine walikuwa wafanyabiashara wenzake wa dawa za kulevya ambao walitumia kufanya nao biashara pamoja, lakini ikitokea wametofautiana ama wafanyakazi wake ambao walibaini kwamba hawa yani wanaweza wakavujisha siri zake ama kumsaliti, ilikuwa ni kitu ambacho kinasababisha Pablo akutoe uhai mara moja. Kwa hiyo Colombia walimuita El Zar de Cocaine, kwa maana ya kwamba star wa cocaine, yani mfalme wa cocaine. Hata hivyo alikuwa na majina mengi kama vile Don Pablo, Sir Pablo, El Padrino, The Good Father, El Patron, ikiwa na maana kwamba The Boss, El Señor, kwa maana ya kwamba The Lord. Lakini alikuwa na jina jingine alikuwa akimuita El Magico, yani The Magician, kwamba mtu kama ambaye anafanya mazingaombwe fulani. El Pablito, yani Little Pablo, jina la Kihispaniola hilo akimuita El Pablito, yani Little Pablo ama Pablo mdogo. Lakini unapaswa pia kumfahamu ama unapaswa kufahamu kuhusu Pablo. Yeye Pablo aliabudiwa na watu kwa fedha zake. Alisambaza dawa za kulevya kwa nafasi kubwa sana aliyokuwa nayo. Alifikisha shehena zote kokote duniani alipotaka. Yote hayo alifanikishwa kwa sababu ya nomino hii, fedha. Kitu kipekee ndo ambacho kilikuwa kinasababisha Pablo aweze kufanya hiyo biashara yake kwa kujiachia zaidi. Lakini kwa ambacho kufahamu sasa, Pablo alimiliki ndege 15 kubwa na helikopta 6 ambazo zilifanya kazi ya kubeba shehena za cocaine kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, lakini vile vile kumkusanyia fedha. Kwa hiyo hizo ndege 5 kubwa na helikopta 6, kazi yake kubwa ilikuwa ni kukusanya sasa, kuchukua cocaine kutoka kwenye zile maabara zake, lakini kukusanya fedha pia kutokea sehemu mbalimbali. Kipindi Pablo akiwa Pablo kweli alikuwa akisafirisha cocaine tani 15 kila siku kwenda Marekani. Mzigo huo makisio yake ni dola 700 milioni ambazo ni sawa na thamani ya kwa sasa hivi ni dola 13 bilioni ambazo ni sawa na shilingi 2.9 trilioni kwa thamani ya sarafu ya Tanzania. Zingatia kwamba fedha hizo alitengeneza kwa kuingiza cocaine Marekani peke yake. Tambua kuwa Pablo alikuwa anasambaza dawa za kulevya akitokea Medellin, Colombia na kufikisha duniani kote. Kwa hiyo benki ilikuwa kwenye nyumba zake, na katika hilo pia alipata wakati mgumu sana kuzipanga fedha zake hizo ambazo alikuwa akiziingiza sasa kutokana na cocaine. Na hii inatokana tu ni kwamba zilikuwa pesa nyingi sana. Kila ndege yake iliposafirisha mzigo, iliporejea ilirudi na fedha. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kila wiki Pablo alikuwa na bajeti ya dola 1,000 sawa na shilingi milioni 2,200,000 za sasa Ajili ya kununulia mipira ya kufungia fedha, wengi tukiita rubber bands. Kwa hiyo alipokuwa hai Pablo, hakuna binadamu aliyekuwa anamfikia kwa wingi wa fedha mpaka anafariki dunia. Taasisi za kiusalama Colombia, Marekani, Umoja wa Kimataifa zilizohusika na upelelezi wa dawa za kulevya zilifanya makadirio kwamba Pablo alikufa akiwa na utajiri wa dola bilioni 30 ambazo kwa sasa hivi, kwa thamani ya sasa hivi ni sawa na dola bilioni 57. Fedha hizo ambazo ni dola bilioni 57 kwa sasa ni sawa na shilingi trilioni 127, bado zinamfanya Pablo kuwa mmoja wa matajiri wakubwa sana duniani. Kwa utajiri huo sasa, Pablo angekuwa anamzidi tajiri kijana wa Facebook, namzungumzia Mark Zuckerberg ambaye anashika nafasi ya 5 ulimwenguni kwa sasa akimiliki dola zake 56 bilioni ambazo ni sawa na trilioni 125.2. Hapo hapo zingatia kwamba fedha ambazo alikuwa nazo Pablo ni za makisio tu, maana inaaminika kwamba Pablo alikuwa na fedha nyingi mno ambazo zilikuwa alikuwa anakosa sasa sehemu za kuziweka. Kwa hiyo Pablo alikuwa anaweka fedha hizi sehemu mbalimbali, ikiwemo kuzizika kwenye makaburi, kuzifukia kwenye mashimo na sehemu nyingine, kwa sababu tu ilikuwa ni fedha ambazo hawezi kuzipeleka benki kwa sababu ni fedha haramu. Yeye na watu wake wawili ambao walikuwa wanawaamini na walikuwa wanajua mahali zilipofukiwa. Kwa hiyo alikuwa na watu wake wawili, mmoja kati ya wale alikuwa ni binamu yake ambaye ni mmoja kati ya watu wake wa karibu sana. Sababu ya kuamini kwamba utajiri wa Pablo ni zaidi ya huo unaotajwa, inakadiriwa kwamba kwa mwaka ambao alikuwa ametengeneza kiasi cha dola bilioni 21 kwa mwaka, thamani ya sasa ni sawa na dola bilioni 42 ambazo ni sawa na trilioni 96. Pablo alikuwa anaweza kutengeneza fedha hizo kwa mwaka. Inaaminika kwamba fedha nyingi za mtu huyo mbaya hazijavumbuliwa mpaka leo. Kwa hiyo kule Colombia unaweza ukakuta kwamba kuna baadhi ya maeneo bado ambazo labda Pablo alifikia pesa, bado zile pesa ziko mpaka chini mpaka leo. Shirika la ujasusi wa kimataifa Marekani CIA linaeleza kwamba kwa kiasi cha fedha ambacho kimeshagunduliwa kwamba ziliachwa na Pablo ni kidogo mno, kwamba kiasi kikubwa ambacho kinakadiriwa 100% utajiri uliachwa na mtu huyo mbaya bado hakijagunduliwa. Ipo nadharia kwamba wauza unga wenzio waliwahi kuchimba na kujimilikisha mabilioni ya dola za Pablo mara tu tajiri huyo alipotangazwa kuuawa. Hata hivyo, msisitizo mkubwa unaendelea kuwapo ndani ya ardhi ya Colombia, hususan kwenye mji wa Medellin. Ukitaka maajabu ya fedha za Pablo, kutana na kisa cha mzee mkulima maskini wa Colombia anaitwa Maren Caltus na mwenye umri wa miaka 66. Caltus alipewa ruzuku na serikali ya Colombia dola 3,000 sawa na shilingi milioni 6,700,000 baada ya kuomba serikalini kwamba anahitaji kuanzisha kilimo cha mchikichi na kuvuna kisha kuzalisha mafuta ya mawese. Kilimo hicho cha Caltus alikianzisha kwenye ardhi ambayo inamilikiwa na familia yake na zaidi ya miaka 200 ilikuwa ikimilikiwa na familia yake pia. Alifanya hivyo na kuunga juhudi za serikali kuamsha kilimo. Wakati Caltus alipokuwa anaandaa shamba lake, aliamua kuchimba shimo la kupitisha mipira ya maji. Alipofikia nchi kadhaa chini ndipo alipochimba jembe lilidunda, akagundua kulikuwa na plastiki. Caltus alichimba adha zaidi, akagundua plastiki nyingine, akachimba zaidi na kuzitoa. Alipofungua ndipo alipokutana na maajabu ya Pablo. Ilikuwa ni kiasi cha fedha dola milioni 600 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 1 na bilioni 34 zilikutwa ndani ya madumu 6 makubwa ya ujazo wa lita 150 kila moja. Baada ya kuona fedha hizo, Caltus alichanganyikiwa. Kutokana na hofu kubwa, Caltus aliamua kuzisalimisha fedha hizo kwa serikali ya Colombia, na serikali ya Colombia ilipozikamata wala hawakujiuliza sana, walijua fedha hizo ni za Pablo. Kwa hiyo hiyo ndio fahamu kuhusu ambao tumekuandalia leo kutokea kwa moja kati ya binadamu ambao wamewahi kusumbua sana ulimwengu, Pablo Gaviria Emilia Escobar. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini. Usisahau pia kutuachia comment yako kwenye comment section hapo chini. Yedede.